Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai jana aliweza kuomba radhi mbele ya waandishi wa habari kutokana na ile clip ambayo ilikuwa imeenea katika mitandao ya kijamii. Sasa jana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuweza kuomba radhi kuhusiana na clip ile ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii.
Ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.
Nikupitishe leo katika vichwa vya habari kwenye magazeti siku hii ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika Job Ndugai atuliza hali ya hewa, ni baada ya kuomba radhi akisema hawezi kupingana na rais. Pingamizi la Sabaya na wenzake la kubaliwa, ukurasa wa 5, habari kwa undani zaidi. Al-Shabaab yadaiwa kuwa watu 6 Kenya, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Mabadiliko katika mila za Kinyakyusa, ukurasa wa 8, habari kwa undani zaidi. Jaji Warioba atoa dira katiba mpya, ukurasa wa 4, taarifa kwa undani zaidi. Lori la vamia ngoma za unyago na kuua watu 14 Mtwara, ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Ndugai nimekosa mimi, amwomba msamaha rais wa Tanzania kutokana na kauli yake. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Scania iliyoua 14 kwenye unyago, vifo vitatu vya zua taharuki, ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanafunzi wote waliofaulu la 7 kuingia sekondari, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lema kuisuka tena Yanga Princess ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nikikamata gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye limeandika Ndugai amuomba radhi Rais Samia, ni kwa kauli yake ambayo ilieleweka tofauti na alivyokusudia. Asema msisitizo wake ulikuwa kwa watu kulipa kodi na tozo na si kukashifu wala kudharau juhudi za serikali. Aeleza namna fedha za maendeleo ya kitaifa na mapambano ya Uviko 19 zilisaidia jimboni kwake, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Rais Samia atoa pole ajali iliyoua 14 Mtwara, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Polisi KIA waonywa kupitisha dawa za kulevya, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Mahakama ya kubali pingamizi la Sabaya, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na nikikamata gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki limeandika Ndugai amuomba radhi Rais Samia, Dr. Mwinyi awapa neno vijana, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Barabara Kimara Kibaha kukamilika Juni, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. EAC kuimarisha biashara ya ndani mwaka 2022, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. 14 wafa ajalini sherehe ya unyago, Samia awalilia, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki iweze kupata habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Ndugai amwomba radhi Rais Samia, chanzo cha tajwa ajali iliyoua 14 kujeruhi watu 22, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aanika Fursa lukuki kwa vijana Zanzibar, ukurasa wa 3. Wanne matatani tuhuma za wizi wa mamilioni ya msikiti, ukurasa wa 6. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Rais Afrika Kusini ataka uchunguzi zaidi kuungua jengo la bunge. Habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 7. Waitara atoa angalizo kwa watendaji wa TANROADS na mizani nchini, ukurasa wa 15. Habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika Ndugai, nimekosa naomba unisamee, ni kauli yake akimwomba radhi Rais Samia. Ni baada ya kunukuliwa akipinga mikopo, kudai nchi itapigwa mnada, adai alichokisema kimechezewa, amwaga sifa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lori la ua 14 la jeruhi 22, Samia awalilia, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Vikumbo vya kumrithi Maalim Seif vyaanza, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Nikiachana gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nikikamata gazeti la Jamhuri limeandika Waziri Mkuu anena ataka asihusishwe na harakati za urais 2025. Mgombea wa CCM ni Rais Samia, asisitiza kukopa ni njia ya kuharakisha maendeleo kwa wananchi ni muhimu. Awasihi wana CCM kumuunga mkono rais. Utamaduni wa chama ni miaka 10. Asema miradi inaendelea kwa kasi, wakandarasi miradi ya kimkakati hawadai. Ukurasa wa 2. Pata nakala yako ya gazeti la Jamhuri ili uweze kupata habari kwa undani zaidi. CCM mchezo wenu ni mauti yenu, ukurasa wa 7. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jamhuri. Demokrasia iliyotekwa na NATO Libya, ukurasa wa 8. Habari kwa undani zaidi. Gazeti hili la Jamhuri ndilo ambalo lanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea ndani ya UhondoTV. Uhondo.
Na kwa mara nyingine tena, kwa wale wote walioguswa visivyo, nawaomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa. Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo, na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.